On how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders until we come together so that we can take this country to be a first world country in our lifetime, because it is possible. So, ndugu zangu, watu wa taifa letu la Kenya, mimi nawaomba tushirikiane, tufanye kazi pamoja na Mungu yule ambaye tunamwamini kwa neema yake, unmerited favor is going to be upon this country, and we are going to move this country to a first world country while we are here. So nawaomba sana, and it is good for me to say this while I am in my home church here in AIC Ziwani. Ya pili, nataka pia niwashukuru ndugu zangu viongozi wa mji wetu wa Nairobi, kutoka governor, wabunge wa bunge letu la kitaifa na wabunge pia wa county. Najua tuko na mjadala mkubwa katika mji huu, kwa sababu mji wa Nairobi ni sura ya taifa letu la Kenya. Wageni wengi wanapofika hapa ndivyo watakavyopata kujua vipi Kenya ilivyo. Na sababu hiyo, we must make sure that Nairobi presents the right image of the Republic of Kenya. Mimi nimeketi chini na hawa viongozi, nimeketi chini na MCAs walikuja kuniona, nimeketi chini na governor, nimeketi chini na wabunge wa Nairobi, na tumekubaliana mambo matatu ya muhimu ambayo national government itasaidiana na county government kuyatimiza. Jambo la kwanza ni kusafisha mji wa Nairobi. Nairobi cannot continue to be the city in the filth. Nyinyi mnaona tayari tumeanza kusafisha Nairobi River. Kuna vijana zaidi ya 40,000 wako katika hiyo mpango ya Nairobi River Regeneration. Na sasa all our estates we are in the final stage.